Mstari wa 16. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele za watu. Nuru yenu iangaze mbele ya watu. Nawatakia nuru yenu ikaangaze mbele ya watu. Nuru ikaangaze mbele ya watu. Nuru yako ikaangaze mbele ya watu. Kila unapopita nuru ikaangaze. Kwa nini ikaangaze? Maana yake ni moja, uchumi wako uwe imara, watu wakiuona wanasema hakika huyu kweli Mungu anatembea naye. Wewe kuona matendo ya dhambi hayapo kwako, nuru ikuangaze, nuru iangaze, nuru iangaze mbele za watu, nuru ikaangaze zaidi katika jina la Yesu Kristo. Wapate kuyaona matendo yenu mema na kutangazia kila matendo mabaya tumeyapiga chini. Matendo mema yaanze kuonekana, yakaonekane kwa watoto wako, yakaonekane kwa mume wako, yakaonekane kwenye familia yako, yakaonekane matendo mema kwenye ukoo wako, yakaonekane. Nalituma neno kwenye ukoo wako, nuru ikaangaze kwa ndugu zako, nuru ikaangaze kwa watoto wako. Kwa maana nuru itakapoangaza giza lazima liondoke, ushirikina lazima uondoke, mipango mibaya ya kishetani iondoke, kila mipango mibaya ikaondoke. Kwa nuru ikaangaze, nuru yako ikaangaze, nuru ikaangaze. Na achilia nuru, nuru, nuru ndani yako, nuru iangaze. Upako wa nuru, upako wa nuru, upako wa nuru. Naagiza upako wa nuru, upako wa nuru uingie ndani yako. Kwa the way unavyoingia giza, giza, nuru iangaze, nuru iangaze. Kwa kuwa nuru inaangaza, manake nyota yako lazima iangaze. Duka lako likastawi, afya yako ikastawi, wazazi wako wakapone, watoto wako wakapone, kila aina ya msongo wa mawazo natangaza ukapone, chochote kilicho kibaya kwenye maisha yako ukapone. Kwa nuru inaangaza hadi kwenye tumbo lako. Naagiza nuru ingie kwenye tumbo lako, nuru ingie kwenye mifupa yako, nuru hii ikaingie hadi kwenye mifugo yako, ikaingie, ikaingie, ikaingie. Na inavyoingia, kila kilichokuwa changamoto, kila kilichokuwa ubaya, kila kilichokuwa teso, nuru hii ikaangaze, nuru hii ikapenye. Na achilia mpenyo wa nuru. Pokea mpenyo. Thank you Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hebu mshukuru Mungu mahali ulipo. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu ukimwambia na kushukuru kwa kuwa nuru yangu inaangaza mbele za watu. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu nakushukuru kwa kuwa hii nuru Mungu uliyoiachilia ndani yangu ikadumu kuangaza kwa watu. Watu watambue kweli iliyopo ndani yangu. Watu watambue huduma iliyopo ndani yangu. Watu waiheshimu huduma nilionayo. Watu waheshimu kipawa ulichonacho. Kwa na nuru inaangaza. Kwa kuwa nuru inaangaza ikaende ikasababishe, ikaweke mabadiliko makubwa. Kila tabia mbaya ikapigwe chini. Kila matabia mabaya yakapigwa chini. Kila aina ya matabia ambayo huyapendi, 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 nuru ikaangaze. Nuru ikaangaze, ikaangaze, ikaangaze kila eneo. Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Imekuwa kwako. Nimetamani uweze kupita namna hii, ninapokugusa namna hii ni kama nuru inaingia ndani yako. Unaweza kupita mahali yako. Yaani the way ninavyokugusa namna hii ni kama nuru, nuru inaingia, inatoesha. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea, pokea zaidi. Pokea. Njoo, njoo, pita. Hii ni kama nuru, nuru inaingiza ndani yako. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea, pokea. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea, pokea.
Hii nuru ikaangaze mbele za watu. Ikaangaze, ikaangaze. Unaweza kupita, unaweza kupita, unaweza kupita, unaweza kupita. Nuru hii inapoiachilia namna hii ikaangaze. Ikaangaze ndani ya mwili huu. Pokea, pokea nuru hii, pokea katika jina la Yesu Kristo. Unaweza kupita, unaweza kutoka. Nuru hii, nuru hii, nuru napokugusa namna hii ni kama nuru kubwa inaingia ndani yako. Pokea, receive it. Pokea, unaweza kwenda, unaweza kwenda. Pokea, pokea zaidi. Pokea nuru, nuru, nuru. Ingie ndani yako. Nuru ingie ndani yako. Nuru ingie ndani yako. Kila aina ya giza halina nafasi kwa sababu nuru inaangaza. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Unaweza kupita. Nuru ingie, nuru ingie. Nuru ingie. Nuru ingie. Nuru ingie. Nuru ingie kwenye kila eneo. Kila eneo. Nuru ingie kila eneo. Umeona hii nuru inavyoingia? Umeona hii nuru inavyoingia? Umeona inavyoenda kufanya kazi? Yaani inakatakata vitu vingi. Inatoesha uchafu mwingi. Nuru hii inapenya hadi kwenye tumbo. Nuru hii inaingia hadi kwenye eneo la uzazi. Nuru hii inaingia. Nuru hii inaingia. Aya. 1, 2, 3. Nuru hii ni kubwa sana. Nuru hii ni kubwa sana. Nuru hii ni kubwa sana. Umeona kinachofanyika mahali hapa? Mahali hapa manake hii nuru, hii nuru, hii nuru, hii ndio original. Original right. Ni mwangaza mkubwa. Huu mwangaza mkubwa unang'oa vitu vingi sana. Kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna kufuatiliwa na nguvu za giza tena kuanzia leo. Unaweza kwenda. Unaweza kwenda. Kesi imeisha. Kesi imeisha. Nuru hii ingie ipenye kila eneo. Na inapoingia mahali hapa iende kusababisha hadi kwa wazazi wako. Yaani inapenyeza ifike kwa kila mmoja nuru hii. Pokea. Pokea nuru hii. Pokea nuru hii. Nuru yako na ikaangaze. Ikaangaze kwako na watoto na watoto na watoto na wazazi na ndugu zako wote. Ikaangaze. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwenu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Hivi ndivyo nuru itakapoenda kufanya kazi kwenu. Utakapotoka mahali hapo utaona kabisa kuna vitu vinaanza kuonekanika. Mabadiliko fulani utaanza kuyaona kwenye maisha yako. Utaanza kuona vilivyokuwa vinashindikanika vinaanza kuwezekana. Utaanza kuona aina fulani hivi ya ndoto mbaya zilizokuwa zinafuatilia mwili wako. Utaanza kuona mabadiliko na utaanza kuona the way kwenye ulimwengu wa roho unapokemea mapepo. Kwenye ulimwengu wa roho utakapoanza kuona unahudumia watu na wanapona. Utaanza kuona kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vema unaanza kuviona. Ndivyo vitaanza kuonekanika kwenye ulimwengu wa mwili. Ndivyo utaanza kuona kwenye ulimwengu wa mwili. Sometime unaanza kuona kama vile Kuna watu wanakuja kwenye business yako. Kama kuna watu wanakuletea pesa kwenye ulimwengu wa roho, ninatangaza kuanzia sasa zile zianze kuonekana kwenye ulimwengu wa mwili. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Ninaona kuna watu wanaanza, Mungu anawaandaa watu kwa ajili yako. Ninaona huduma yako inaanza kukua. Ninaona biashara yako inakuwa. Ninaona kuna watu wanavyoanza kuitangaza biashara yako. Ninaona kuna watu wanatangaza biashara yako sehemu. Wanasema ukienda kwa mama yule tena utapata kitu sahihi. Ninaona connection kubwa ya watu sahihi. Na naona kuna wale watu ambao walikuwa wanatengeneza hali ya uchawi na ushirikina. Unavyowapiga, unavyowapiga. Na kutangazia mikono yako iwe na nguvu ya Mungu. Kinywa chako na kitangaza kuanzia sasa, ukitamka neno, lile neno likawe, lile neno likasababishe mabadiliko. Pokea upako kama ngurumo. Pokea nguvu ya Mungu. Advanced anointing upon you. Naona changamoto fulani ambazo uko unaziona unaanza kuzipitia sasa. Zile changamoto zinapigwa chini. Naona kuna changamoto fulani za uharibifu. Uharibifu, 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 uharibifu ninaupiga chini na weka mbali na wewe. Pokea, pokea. Pokea katika jina la Yesu Kristo. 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 Ninaona kuna vitu vinaanza kurekebishika kwenye mwili wako. Kuna vitu vinarekebishika. Vinafika hadi kwenye akili, akili yako inaanza kurekebishika. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Receive the power of Holy Ghost. Receive the power of God. Pokea nguvu hii ya Mungu. Huu ni upako mkubwa sana unaoenda kutembea nao. Katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu namuona ana jambo, anashindwa akaliweke kwa nani? Yaani limemuelemea. Ana vitu vizuri vimemuelemea, anashindwa ni nani amsaidie kupush. Kuna mtu ana vitu vizuri sasa vimemzidi. Sasa anaangalia ni nani ampe ili amsaidie, ili amsaidie. Na wakati unaposaidia ndio faida inakuja kwako. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu amezidiwa na vitu vingi vizuri. Yaani package alionayo, kibebeo alichonacho ni kidogo, anatafuta nani? Ni kama vile wale watu walioenda kwenye ziwa, Yesu alivyoambiwa nenda kaweke nyavu zako kilindini, kwana walizidiwa vyombo walikuwa nao vidogo. Sasa wewe ni wale ambao mmeitwa, sasa msaidie kubeba hao samaki. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Receive it. Pokea. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea. Pokea. Ninawaona kabisa kwa jicho hili la kinabii, naona kabisa. Naona kabisa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Na imekuwa hivyo kwako. Amen. Shwari kuu. Shwari kuu. Shwari kuu. Na umeshinda. Na umeshinda. Matamko haya hayatakuja kufa. Hakuna mtu atakayeyazuia matamko hayo mpaka uone hiki kitu nilichokitamka. Na lazima ukione. Na hii ni connection kwako ya utajiri. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Shangilia Bwana Yesu.
Shangilia Bwana Yesu. Hallelujah. Amen. Nashukuru sana. Nashukuru kwa ibada nzuri kabisa. Kila mmoja unaondoka ukiwa nuru imeingia ndani yako, kila kitu, kila kitu. Madam tumetangaza nuru, hii nuru lazima ikusababishe ushike hela Bwana. Hauwezi kuwa una nuru, haiwezekani uwe na nuru afu una hela. Haiwezekani uwe na nuru afu maskini. Umaskini tumeupiga chini. Umaskini mwingine wa mwili tumeupiga chini. Hallelujah. Amen. Asante sana. Watu, nuru yangu iangaze mbele za watu. Hebu sema maneno, nuru yangu iangaze mbele za watu. Nuru yangu iangaze mbele za watu. Nuru yangu iangaze mbele za watu. Nuru yangu iangaze mbele za watu.
Nuru yangu iangaze mbele za watu.
Aya. Nuru yangu iangaze mbele za watu. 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 Nuru yangu, haleluya, iangaze, haleluya, mbele za watu. Iangaze, haleluya, haleluya, haleluya. Nuru yako lazima iangaze mbele za watu. Nuru lazima iangaze. Shwari kuu. Amen. Nuru yangu iangaze mbele za watu. Nuru yangu iangaze mbele za watu. Haleluya. Naomba uweze kusimama, simama namna hii, simama kabisa. Nuru iangaze mbele za watu. Nuru yako ikangaze mbele za watu. Na achilia upako wa wewe ya nuru kaangaze kila eneo. Duka lako likaangaze, biashara yako ikaangaze, watoto wako wakaangaze, kazi ulionayo ikaangaze, ikaangaze mbele za watu, ikaangaze mbele za watu. Nyumba yako ikaangaze. Nyumba yako naitangazia iwe na nuru namna hii. Wachawi wanapokuja kuiona namna hiyo wakutane na nuru. Popote pale giza linapofuata familia yako ikutane na nuru, nayo nuru ikadumu kuangaza mbele yako. Nuru idumu kuangaza zaidi na zaidi, ikaangaze zaidi na zaidi katika jina la Yesu Kristo. Hakuna uganga wala uchawi kila eneo katika jina la Yesu Kristo. Kwa nuru inadumu kuangaza kwenye maisha yako. Natangaza wazazi wako nuru ikawaangazie, uponyaji ukawafuata wazazi wako. Natuma neno kwa wazazi wako, nalituma neno kwa wazazi wako, natuma neno kwa mama yako, natuma neno kwa mama yako mbele za watu. Nuru yako ikangaze mbele za watu. Naachilia upako wa wewe ya nuru kaangaze kila eneo. Duka lako likaangaze, biashara yako ikaangaze, watoto wako wakaangaze, kazi ulionayo ikaangaze, ikaangaze mbele za watu, ikaangaze mbele za watu. Nyumba yako ikaangaze. Nyumba yako naitangazia iwe na nuru namna hii. Wachawi wanapokuja kuiona namna hiyo wakutane na nuru. Popote pale giza linapofuata familia yako ikutane na nuru, nayo nuru ikadumu kuangaza mbele yako. Nuru idumu kuangaza zaidi na zaidi, ikaangaze zaidi na zaidi katika jina la Yesu Kristo. Hakuna uganga wala uchawi kila eneo katika jina la Yesu Kristo. Kwa nuru inadumu kuangaza kwenye maisha yako. Natangaza wazazi wako nuru ikawaangazie, uponyaji ukawafuata wazazi wako. Natuma neno kwa wazazi wako, nalituma neno kwa wazazi wako, natuma neno kwa mama yako, natuma neno kwa mama yako, natuma neno kwa mama yako.
Nalituma neno kwa baba yako, natuma neno kwa baba yako, neno la uponyaji, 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 neno la uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Nuru ikawaangazie watoto wako, nuru ikawaangazie watoto wako walio mashuleni, nuru ikawaangazie, wakafanye vizuri mashuleni, wakafanye vizuri mashuleni katika jina la Yesu Kristo. Wito na kipawa, kwa kuwa tunatoka mahali hapo, wito na kipawa na karama yako ikaonekanike, kwa nuru imekuangazia. Pokea nuru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mwenyezi Mungu yunasi hadi tutakapoonana tena Jumapili. Nuru ikuangaze, nuru iangaze, nuru itokee kwenye biashara zako, nuru iangaze katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Shwari.